Amesema anakupenda sana na angependa kama nitamtaja jina itakuwa fine sana. Anafanya show Dismas.
Dismas.
Ladies and gentlemen. Yeah. Sema yeah. Ladies and gentlemen, this is MC Kishazi coming live from Rongo University, the biggest university in East and Central Africa. So today's show is gonna be late. Today I have ladies and gentlemen, and it's gonna be smoking. Campus Life starts right now. And today tunaanza pale na Oscar Mwalimu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Prince Oscar Mwalimu.
Umesema uko fiti?
Ko freshi, ko freshi barida.
Uko fine. Unasema una prefer, hebu niambie una prefer long distance relationship ama una prefer ile tofauti?
Yeah. I prefer long distance relationship.
Long distance.
Yeah.
Maana jamaa anakaa ako fiti kwa long distance.
Yes.
Anakaa kwa fiti kwe. Wacha tusikie mapenzi jamani, mapenzi jamani. It's gonna be hot, si ndio? Stay tuned. Okay. So, umesema una prefer long distance relationship.
Yeah.
Huwezi ogopa kwamba kunaweza kuwa na mambo ya hapa na pale sintofahamu?
Haiwezi kuwa kwa sababu najua that's what we call true love.
Aha. True love.
Yeah.
So unamtrust
You believe in, I don't know, believe in somebody 100%.
100%.
Yeah.
Ii.
You don't even bother, yani hutaki hata mambo ya kuangalia watu wengine.
Aha.
You self, uko self control.
Aha.
Yeah, every time you think that person, yani yuko tu sawa na yeye.
Kwa tu sawa naye.
Yeah.
Sasa hata sasa Mungu akisema tu ndoa, ndoa.
Ni ndoa.
Sasa tuseme sasa mtu kama Noah kuja aseme watu wawili wawili, wanyama wawili wawili waende msikitini, na wote msikitini na kwa ark.
Yeah.
Wewe utamchukua mwende naye kwenye ark.
Naam, bila shaka.
Aha.
She's my soul.
So how can you prove to us that long distance relationship can work? How can you prove to us?
Okay.
Aha.
I can prove by calling her.
Aha.
Let me call her.
Okay, share. Okay, tulia kwanza. Nataka mpige simu ladies and gentlemen, alafu mambo yanakuwa sawa, si ndio?
Yeah.
So leo tunafanya
Ungeongea ndo ataje jina.
share. So inakuwa sawa kabisa. So it's like a loyalty test, eh? Yani we bring to you loyalty test live. Campus live. Yeah. Aha.
Ingekuwa vizuri mngefanya aje? Si amesema nampenda.
Yeah.
Sasa ni mngetumia simu ingine mumwambie kuna jamaa hapa anasema
Yeah.
Yeah, bas.
ni demu wako.
Aha. Haya.
That one.
Haya.
That one.
Hapo safi, hapo safi.
Hapo akikutaja jina tujue hiyo ina work, si ndio?
Yeah, exactly.
Hapo sawa sawa.
Eh.
So umesema anasoma University of Nairobi.
Yeah.
Ona uko na stamina ile ku stand. Sasa yani huwezi yani ile stamina usifaint. Sasa unaweza uko sawa?
Ah, mimi niko sawa, mimi nakwanga stress free.
Aha, sawa sawa.
Never bother with life, with love.
Sawa sawa.
Kwa nini?
Umesema University of Nairobi?
Yeah.
Alafu uko Rongo, si ndio?
Naam.
Kwao ni wapi?
Yule amesema vizuri, yule alikuwa na idea nzuri ya
Kwa aha.
University of Nairobi iko karibu na Westlands.
kuconfuse.
Kwao ni wapi? Kwao ni wapi?
Watu wote tunatoka KK Kakamega.
Sawa sawa, Westlands, Nairobi. Long distance relationship. Ina work mbaya sana.
Ah, inawaka. I want to prove them people wrong.
Aha.
Kama ni uongo nitajua leo.
Utajua.
Somebody atusaidie simu.
Kama ni ukweli mtajionea.
So in case
Saidie na simu yako.
acha nikuulize swali. Nikuulize. In case maybe muachane.
Bye bye.
In case mmeachana.
Bye ya 10 minutes.
In case labda aseme Brayo ama Kevo ama Sinamfri ama Mtungi.
Yes. I will just,
Unaweza ona utaendelea kumpush kwa move on naye ama mtaachana naye?
I will just accept it.
Aha.
I will be just quiet.
Aha.
I will not talk to her.
Utamblock.
That will be the end of it.
Utamblock.
Yeah. I will not block her, but I will just be quiet.
Aha.
Yeah.
You just reduce communication.
Yeah.
Aha. Yeah. Yeah. So iko sawa eh?
Usidanganyi ni content, lakini kosa kukusema jua hiyo ni
Hii ni content utachukua 1%.
This is content. This is content.
Ni content.
This is a proof.
si content.
Sema reality show.
I want to prove something. Yeah, it's not a content.
Wacha ni prove hapa.
Aha.
Wacha ni promise hapa.
Aha.
Wacha ni promise mbele ya world sasa. Waleo dem akitaja huyu msee.
Mimi ndaanza kudate long distance. Walai.
Ni hivyo.
Akitaja huyu jamaa.
Unasikia?
Hata mimi akikutaja.
Walai.
Hata mimi akikutaja.
Hiyo nayo ni promise wasee.
Yeah.
Haya, hebu ni Kosi.
Hata mimi akikutaja.
Kosi umesema akisema ni hivyo
Alafu
Akisema Oscar.
Ehe.
sawa.
Isha.
Alafu sasa huyu Warongo mtachane.
Hawana utaachwa wewe.
Sina demu.
Ah.
Hata ule muishi na yeye.
Okay. Na kama hako, si kama hako kama angekuwa ningemtaja obvious.
Ehe. Ningemtaja.
Yeah.
Unajua the whole world is watching, eh? So tutajua tu, si ndio? Kosi amesema in case wataja Oscar, huyu anasema ata date long distance relationship, si ndio?
Naanza kuwa na trust na long distance.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Wacha tungoje tuone.
Lakini usikia mimi kama inaweza
Ina work.
Ina work.
Long distance.
Yeah.
Na mna support Tali Ego. Una support pia wewe.
Bado utakuwa.
So pia uko na mpoa long distance.
Unajua ni mkale, achana na mkale.
Okay.
Wewe kuna long distance.
So wacha tupatie namba nyuma kidogo.
Are you dating?
Okay. So wacha tupatie namba alafu tujue vile tunafanya, si ndio? Ah, inakuwa poa. Umesema una support kabisa.
Yeah, I just support.
Inakuwa fiti sana.
Unajua kusema long distance ina depend the way you agree.
Jaja.
Kama unanipenda, you just love me complete.
Ngoja kwanza, ona, ngoja kwanza. Uko na experience?
Sina experience mili.
Na sasa ni nini una?
Wacha tupatie experience, wacha tupatie experience, eh?
Tena hapa.
Uko na experience, eh? Hebu tusikie huyu.
Kumbe life ilikuwa ibambe.
100% kuna experience. Yeah.
Sasa mna move on vizuri saizi.
No, actually
Ngoja kwanza. No, kwanza ndio eh?
Ja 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 ja.
Aha.
unaona aje?
Aha.
Si ati tuliachana because of that long distance relationship.
Yeah.
Susikie.
Yeah.
Ah, ndo hiyo mzee.
Because of that long distance relationship.
Aha.
Masani ya kuweza kuanza, masani ya kuweza kuanza mzee.
Haya, sawa, kiasi. Kiasi.
Sasa ndio tunaenda kuchachisha.
Acha malizia, acha malizia, acha malizia.
Ndio tunaenda kuchachisha.
Ah, wacha malize kwanza.
Sawa.
Zime.
Sawa,
Nimekuwa mgonjwa.
haya, nipige hapa.
Hiyo.
Hata hii.
Haya. Haya, twende nalo.
Ah, twende nalo.
Haya, tulia kwanza. Anaitwa nani?
Anaitwa
Eh?
Comfort.
Comfort. Tulia. Utaongea ama niongee?
Ongea kisha.
Nyang'anya bwana.
Hello. Mambo. Kwaje?
Poa.
Mimi naitwa Kevo.
Mm.
Sinaongea na Comfort.
Yeah.
Yeah, mimi naitwa Kevo, niko hapa hivi University of Nairobi. Niko hapa karibu na Westland.
Mm.
Yeah, Quickmart hapa hivi tumetulia tunafanya ma one two hapa hivi, eh.
Mm.
Hata unasikia sasa sauti kuna echo kiasi tu kwa Quickmart ndani yani. Umeona?
Yeah, nasikia.
Yeah, so niko hapa hivi na Mpoa.
Mm.
Amesema anakupenda sana na angependa kama nitamtaja jina itakuwa fine sana.
Mm.
Anafanya shopping. Tuko naye hapa hivi Westland. So amesema
Umetokea wapi wewe?
mimi sikia mimi naitwa Kevo, umeona?
Eh, eh,
Eh, mimi nafanya kama interview hivi kiasi kiasi.
naweza kukuwa.
Sikia, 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 tulia tu kiasi.
Eh,
Amesema mnasoma na University of Nairobi na anakupenda sana, umeona?
eh. Mm.
Na angependa hata kama nikutaja hata kama leta ya kwanza tu ya jina angefurahi sana, eh.
Okay.
Yeah, haya kwa hapa. Boys amefurahi, amefanya shopping hapa hivi.
Mwongo.
Wallahi, sasa ningejuaje kama ni Comfort wallahi, singejua.
Okay, inaanza na D.
D.
Mm.
D.
Mm.
Eh, unampenda. Hebu niambie jina. Hebu taja full sasa asikie vizuri hapa amefurahi.
Ah, ah, kitu.
D.
Ah,
Okay, saa okay. Hebu taja tu jina basi. Hebu complete hiyo jina basi. Akapa anasikia vizuri. Ameruka ruka juu by the way.
mwongo.
Nampea simu naongea naye by the way, nampea simu naongea naye.
Mbona mama kunini hivyo?
Ah, nakupenda. Ni mapenzi, mapenzi ya dhati yani, umeona?
Ah,
Hata mimi wish mimi pia ningefanywa hivi ningefurahi wallahi.
okay. This month, this month.
Jamaa amefurahi hapa hivi, eh? Didymus.
This month.
Dismas.
Yes.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, tulia kwanza, tulia. Tulia, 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 tulia. Tulia, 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 tulia.
Labda jina
Sikia, sikia. Ngoja. Songa hivi, songa hivi.
Nyamaza wewe.
Orina, Orina tulia, Orina tulia, Orina tulia, Orina tulia. Orina tulia.
Kuchezwa.
Aha. Ngoja, tulia, tulia, relax, relax, relax.
Kunanga long distance. Hizo vitu nimewakataza.
Relax.
Kunaga hizo wajua kukimbia.
Relax, relax. Wacheni pressure. Wacheni pressure, wacheni pressure. Sikia, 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 sikia.
Give me my hand.
Mimi nimekata, mimi nimekata.
Bro, take heart manze. Huyo si wako.
Abu, piga hapa, piga block hiyo namba hapo. Aha, ladies and gentlemen, MC Kishazi hapa hivi. Tumefanya interview, tumeona mambo. Lakini by the way, tulisema tu vizuri.
Jamaa.
Hebu kwanza, ukoaje lakini?
Wa?
Hmm?
Ah, mimi I feel heartbroken.
Ona, sikia, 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 sikia. So, wewe unaitwa wewe jina lako inaanzia D yote.
Si, mi jina yangu ni Prince ama Oscar.
Oscar.
So ananijua kama Prince Oscar.
So, hakuna jina yako yote inaanzia hata katikati ama inaanzia D.
Ah, mimi naanzia D.
Hakuna.
When nimesikia tu letter D nikajua hapo, mi nishacheza.
Usiende kwa nami, achana na mapenzi.
So, wewe unaonaje the way forward itakuwaje?
Mi hata sina, I am heartbroken, you know, somebody that you always video call, you always talk to. Hata leo nimeongea tu na yeye.
Christmas.
I will send her some lunch, so but ameamua ni hivi.
So, acha nikwambie sasa ukweli, acha nikwambie Oscar ukweli sasa. Sasa imefika saa ngapi? Imefika saa ngapi?
Saa 7:30.
Saa 7 na 20 27 hapo, si ndio? Ngoja tulia. Asipopiga simu the next 5 minutes. Asipokupigia simu the next 5 minutes. Eh?
Si wewe.
Jua si wewe. Hata saa hizi angekuwa ashapiga tayari.
Sasa anakuitanga Dismas.
Usiweke flight mode, toa flight mode. Asipokupigia simu in the next couple of 10 minutes ama ikipita tu kama hajakupigia 5 to 10 minutes.
10, 10.
Yeah. Wewe pia usimpigie, unajua the way forward, eh? Akikupigia apigie sasa kuna vile.
Unless Dismas ni nickname yako anakuitanga
Yeah, unless yeah.
Akipiga, tulia nikwambie.
Yeah.
Huyo dem akipiga simu in the next 10 minutes, akimpigia Oscar. Inaweza kuwa juu unajua huwezi pigiwa tu simu, unaweza pigiwa simu na ukose kusema the right person juu una suspect, unaona?
Si, vile amesema
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Si utulie nikwambie. So akimcall huyu jamaa hafai kuachia huyo dem. Juu bado unaweza pigiwa simu uogope kusema mtu wako. Hiyo ni kitu happen.
Lakini
Aha.
Hai.
hiyo ilikuwa direct. Hiyo kitu ilikuwa direct.
Acha nikwambie, kwa hiyo kitu hapana.
Hiyo kitu ilikuwa direct.
Ah, sikia, sikia, sikia. Sikia, Oscar kuna jambo la kusema, eh? Atunasema anaweza fanyaje?
Najua sasa atafanya hivi, atapigia huyo mwenye ametaja huyo. So atamuuliza kama ni yeye ndiye amekutana na hao watu wa kuhojiwa.
amuulize kama ni yeye.
So, ikifika
Imekuja ndoa.
Umeona, sikia? Ikifika 135 kama haja kucall.
Atatoa na group kwa watu.
Anaweza pigia hata watu 10.
Ikifika, sikia. Ikifika 135 kama haja kucall, kama hajakupigia, unajua hapo ni ngumu ya.
Ilikuwa Boyfriend's Day.
Aha.
Boyfriend's Day tulisema hivi, a girl.
Aha. Yeah. Aha. Aha.
Sahi unaona story anaongea.
Aha.
Unaona sahi mademu wanapost Raila, si ndio? Lakini wewe huwezi appear kwa status yake. Why? Because of the insecurity, si ndio? Na kwa sababu hataki watu wajue kwamba anakupost, because the moment anakupost atakuwa amevunja ndoa zingine 10 zake. Unaelewa? Sasa ndo maana wewe huwezi jiona kwa status ya demu wako, lakini utaona Raila hapo, utaona sijui akina Nasieku huko, kwa sababu wewe ni ndoa moja. Unaelewa? Na wale wengine the moment anakupost hivi kuna saa 5 zita disappear.
Saisi ya mimi Dismas na manga.
Haya, sikia, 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 sikia. Hebu tusikie maoni kwanza. Hebu tusikie maoni. So, Jürgen, uko na lipi la kusema?
Nasema long distance ina work.
Uko na lipi la kusema?
Ai, mi bado tu naisupport long distance na work.
Huyu bado ana support. Yaani huyu hata tukipiga huyu ana ni sawa, eh? Wewe una lipi la kusema?
Ah, mimi unaona aje?
Ni kiasi?
Inategemea nini? Sasa inategemea venye mtu anakupenda. Siwezi vary eti long distance ama ikuwa aje.
Yeah.
You long distance, the first relationship nili handle, nilijaribu long distance na ili work, but the problem si eti ilitokana juu ya cheating ama ni nini. There was a problem but sikupenda, that's why tuli break up, but it's not about long distance kuna shida.
Sawa.
Yeah.
Mungu kwa lipi la kusema?
Cheki, mi nasema tu hivi bana. Si unaona venye kitu yenye Oscar mwalimu alifanyiwa na mimi, si unakumbukanga?
Yeah, nakumbuka.
Si unakumbuka? Eh?
Nakumbuka mimi, nakumbuka mimi.
Eh, kabisa.
Yeah.
Sasa mimi kitu sahi naweza sema date msee mwenye uko na yeye hapo. Date na mtu mwenye unaona tu hapo, mwenye una access. Mambo na nini?
Na bro, usirudi nyuma walai. Kata kaende venye pia mimi nilikata. No, usiende back. Hata kuconvince aje, hata kama ulikuwa unampenda aje, mwache tu aende.
You can be a somebody across.
Mwache tu aende. Kama alikuwa anakupenda hata saa hii angekuwa amepiga simu.
Yeah. Tumesema ikifika 135 kama hajapiga
Fanyiwa hivyo.
bado 1 minute, bado 1 minute. Acha tumpatie 1 minute ya? Tumpatie 1 minute. So, uko na lipi la kusema?
So kenye naweza ambia Oscar, udem hata usimcall, usimchase, tulia, nyamaza. Nyamaza na usonge. Achana na udem, usimcall hadi. Usimchase tena udem. Kitu yenye nilikuwa nimepromise hapa ikiwork, ndaamini. The trust imeisha. Hakuna trust, hakuna kitu inaitwa long distance. Dem kama anakucheat mkisoma naye kampo moja msee. Sembuse mtu ako KU, UON, JKUAT.
Mi ndio next, mi ndio next.
Haya, wewe kuna lipi la kusema? Unaweza mpea ushauri gani?
Mi kwa ndugu yangu pale Oscar, mi naweza mshauri kwamba usirudi nyuma bro. Hii mambo ya mapenzi ya long distance, don't trust them. Trust wasa niwaambie, hata mkiwa sometimes, hata mtu mwenye mko na yeye hapa ana uwezo wa kucheat. Sembuse mwenye ako different universities. So wewe jamaa, si tunakuambia pole sana. Pole sana na move on, usijaribu kurudi nyuma. We nyamaza, songa mbele, songa mbele.
Sawa sawa. Adira, unaweza sema aje? Final kumalizia.
Finally nikimalizia naweza sema kwamba in a relationship iwe tu imesaa enda na distance. This thing like called relationship is like a Bluetooth. If mtu mmoja atoke hapa, kama ulikuwa umeconnect, utoke hapa uende ufike huko, Ina disconnect.
Ina disconnect.
Inamaanisha kama mtu akuja afungue Bluetooth yake hapa, ina connect. So relationship is like Bluetooth. If you go far, another man go connect.
Aya, nikimalizia mimi naweza nikasema hivi finally, wewe usimpigie simu. Umeona? Alafu akikupigia assume, wewe assume hata shika tu, shika hata sense. Shika na usense like uassume kuna kitu kimefanyika. Usionyeshe reactions like yeah. Keep quiet. Yeah.
Akitext,
So
akicall chukua. Sawa. Akitext flow venye anataka mflow. Lakini wewe yani usi make sure
punguza reactions, yeah?
Naona?
Mpe hard time. Chenye umelose na chenye
Bwana, wewe watu wa long distance jamaa.
Akikutext mwambie umesahau ulikuwa una text this
Tulia. Wacha nikuambie, si ulisema anakuombaga lunch na supper? Eh? Si ulisema unatumanga lunch na supper, si ndio? Sasa wewe tulia. Wewe tulia. No, tusi take kitu. Unajua heartbreak si kitu rahisi. Anaweza pretend hapa ana smile lakini si alikuwa anamwamini. At first alikuwa anamwamini, si ndio? Lakini saa hii it is paining, right? So unaona wewe usi act like you know anything, si ndio? Act like you don't know anything. Chat normal, si ndio? Then ifike ile sehemu anakuambia sio nitumie ya lunch. Mwambie manze piga tu Dismas atatuma. Hivyo tu rahisi. Mtaachana rahisi tu bila hata issue. Unaelewa? Lakini hizo story ati uende umweke once, no, don't. Sikia mtu
Anaitwa nani? Cut off, cut off. Usianze kuflow nayo. The more you flow with her, ndio unajiumiza ama mtarudiana. Cut off.
Si ulishaamua amrudiani, sio?
Hapana, Hakuna mnaongea nini?
Tunaongea tu.
Kurudia ex ni kama kurudia inaware.
No.
Sawa. Huyu amalizie. Time imefika. Tulia jamaa malizie. Hebu tulia jamaa malizie.
Haya, huyu ni ndugu yetu hapa, eh. Tunatembea naye, tunakaa kila siku, yani tunakula naye. Umesema eti sasa amekuita Dismas, eh? Oh? Sasa kitu yenye iko ni vile najua sasa ni kama sasa World Cup qualifiers, eh? Mtu yeyote mwenye ako mbali na wewe Huyo ni kama mtakuja kupatana finals, finali tu, hata awe nani, hakuna mtu wa kuamini, hakuna mtu wa kuaminika. Unaona? Sasa itakuhurt. Kwanza nini? Nimesikia eti umetuma lunch. Itakuhurt. Itakuhurt.
Unajua, thinking about what you have spent for a girl who would mention another boy.
So So acha niseme kitu ya mwisho.
Mimi atakuja na bunduki.
Hiyo ndio bwana inasababisha watu wanaoana. So kitu ya mwisho ni Oscar bwana, usiharakishe sasa eh. Tulia, watu bado wanaumbwa, dunia inaumbwa. Itakuja kufika mahali tena utamuona tena.
Unaonanga wase wakiwa wamekaa pale kwa gate pale wako game.
Alafu kitu ya mwisho kabisa, kitu ya mwisho kabisa, kitu ya mwisho kabisa, si huyu peke yetu, si huyu ndugu yetu peke yetu wako hapa. Hata nyinyi mkifanyiwa hapa tutacheka vibaya na tutapata so si huyu pekee, huyu ni mfano kitu kimetubeba huku. Hata sisi tuko hivyo, hata sisi tunafanyiwa hivyo, si wewe peke yako, pia sisi tunafanyiwa hivyo. Unaona eh? Thank you very much for watching Kishazi Media Group. Thank you very much. I will come back again. Eh?
So imekuwa lit, show imekuwa lit campus life, but leo imekuwa lit sana, leo imekuwa moto. So nilianza nikisemaje? Nilianza nikisemaje? Can you withstand? Si ndivyo nilianza nikisema? The pressure or what?
Sababu we knew what was
Yeah. Kuna mwingine nilifanyia hivyo, alikuwa Caroline, msichana fulani.
Vizuri, show imefanyika, umejua ukweli.
Yeah.
Ungeendelea tu kuspend on
Unaspend kwa
Chwani yako, sukuma yako ya siku mbili bwana.
Ladies and gentlemen, MC Kishazi hapa hivi together with Kishazi TV members, Kishazi Media Group, Kishazi TV. Campus Live is gonna be hot. It's gonna be lit. Yeah. Follow us in the all platforms at Kishazi TV. It's gonna be lit.